Nampenda Kibu Denis ndo namjua.
Unamkubali Kibu Denis?
Sana.
Haya, tuambie Kibu Denis kesho akifunga utampa zawadi gani?
Akifunga aje ninampa simu ya mkopo bure.
Utampa simu?
Akifunga aje ninampa ofa ya bando kwenye simu yake.
Mimi sijasikia vizuri jamani.
Akifunga akija nampa ofa ya bando kwenye simu yake.
Bado la shilingi ngapi?
Eh?
Bado la shilingi ngapi?
Nitampa GB 10.
Hivi 10. Na zawadi gani nyingine nzuri nzuri? Au zingine za surprise?
Nitampa zawadi akinunua simu ya Tecno nitampa pia zawadi. Zingine ni surprise.
Nyingine?
Akifika mwenyewe nitamwonyesha.
Hapa chuo kuna hoteli nyingi kubwa.
Grand Melia.
Yaani Kibu Denis na rasta zake unampeleka pale Grand Melia. Kwenda kula maisha. Hiyo kesho hiyo.
Eh.
Kwa hiyo ujumbe umfikie afunge ili kesho aende akalale Grand Melia Hotel.
Afanye afanyavyo afunge.
Na mtoto mzuri kama wewe.
Karibu.
Mtoto akila wewe.
Hapana, mimi Mchaga wewe.
Mchaga. Wewe umedanganya.
Eh.
Bana noma sana. Mbali na siku unauza nini na nini?
Nauza vifaa vya simu, kuna charger, kuna protector, kuna makava, kuna power bank, kuna redio, kuna TV, vyote unapata.
iPhone unazo? Ah, bali Tecno.
Hapa tunauza Tecno, Infinix, Itel, kuna Samsung, kuna Google Pixel, kuna simu aina zote
Simu yenye bei ya juu sana ambayo watu wanashindwa pengine ni ambayo sio affordable ni bei gani?
ambao sio affordable. Hapa simu tulizonazo sisi dukani, simu zote ni nzuri na ni affordable ambazo tunajua wateja wetu watapata.
Bei ya juu kabisa ya Tecno ni shilingi ngapi?
Kuna hii hapa ni 700,000. Hii ni Camon 30S Pro na GB 256 kwa RAM 16. Fingerprint yake iko kwenye display, ina dual speaker, ina warranty mwaka na mwezi mmoja.
Ina RAM ngapi? Ina RAM ngapi?
RAM ni 16, 8 ina extend 8.
Kuliko laptop. Kuliko laptop. Yaani laptop inaingia mbili pale. RAM 16 sio mchezo. Sasa mnachelewa wapi? Shilingi ngapi, laki ngapi?
Hii ni 700,000, inatolewa kwa cash na inatolewa kwa mkopo pia. Na ukinunua hii simu unapata zawadi.
Na wale ambao labda kinunua zawadi gani?
Zawadi ziko nyingi. Ukinunua hii simu unapata zawadi ziko nyingi.
Kama
Kuna mabegi, zawadi ziko nyingi. Kuna mipira kwa wale wachezaji mpira, kuna mpira
na mipira. Sadaka kabisa. Duka lako linaitwaje?
inaitwa Town Center B.
House.
Town Center B liko karibu na uwanja kabisa, getini ya uwanjani.
Na page yenu ya Instagram
Town Center B hivyo hivyo.
hivyo hivyo. Okay, na mitandao yote tofauti au ndio hiyo?
Instagram, TikTok yote imeandikwa Town Center B.
Na ule mrembo yeye ni Yanga.
Sina timu.
Sisi wanaongoza huko, mbona mweki mechi yao?
Nani?
Yanga anacheza leo.
Sawa.
Haulijui hilo?
Najua.
Nasikia mmeshajitafunia kama wapumbavu pamba.
Sina timu bro.
Mmeshajilia pamba.
Si mimi. Sina timu.
Bana duka ndio kama hili unavyoliona, ngoja tulichukue vizuri. Mimi ni friji bovu, roho yangu ni nyeupe kama tishu, sina baya. Nafanya kazi kwa mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Kwa hiyo mimi ni mtumishi tu wa Mungu. Kwa hiyo mimi pia na roho nyeupe, na hii biashara imebarikiwa, na kesho natamani kuona biashara hii inauza zaidi, kwa sababu hawa dada ukiwaangalia hawafanyi biashara yoyote haramu, wanafanya biashara ya kuuza vitu halali. Kuna wadada wamejipanga kule nyuma, nimewakuta mchana kweupe wamejipanga. Roho yangu imeuma sana na nikawa nawaombea, lakini hawa wanafanya kazi halali ya kumtukuza Mungu, kwa sababu ukiwa na simu, simu siku hizi ina Biblia bana, simu ina Bible, unajua hilo? Simu ina Bible na kila kitu pale, ina vitu vizuri pale. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri na bei zao ni nzuri kama walivyokuwa wao wenyewe wazuri. Kwa hiyo kama ukifika hapa A Town Arusha, uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, pembeni tu kidogo hapa duka liko hapo, unakuta warembo. Alafu ni bure kupiga nao picha. Oya, ni bure. Una hela wewe pia yenyewe picha? Eh? Bure tu. Ni bure tu. Haikatai.
Naitwa Edna Gaspar, natokea kampuni ya Tecno. Niko hapa leo tunaonyesha simu zetu mpya za Tecno. Tuna Camon 30, Camon 30S ni simu mpya nzuri, karibuni. Kuna Spark 30C ni simu nzuri mpya na yenyewe, karibuni. Simu zina storage nzuri, zina uwezo mzuri, karibuni sana.
Sawa. Sasa mnauza alafu mko pembeni kabisa na uwanja na mko kwenye frame za uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta hapa. Kesho kuna mechi kubwa, Simba anacheza na Coastal Union. Hebu tuambie experience yako, kama kuna mechi kubwa kama hivi huwa mnauza kwa namna gani, na pengine unawaambia nini mashabiki ambao watafika kesho hapa?
Nawaambia mashabiki karibuni sana mpate simu nzuri ambazo mtaweza kurekodi vizuri matukio yote mtakayoyaona huko ndani. Zinatolewa kwa mkopo na pia zinatolewa kwa keshi. Karibuni sana.
Hebu niambie, inapocheza Simba na timu yoyote na inapocheza Yanga na timu yoyote, huwa unauza ikiwa mechi ipi?
Zikiwa zote zinauza.
Yaani umeelewa point yangu? Yaani mfano leo kesho Simba anacheza na Coastal, si ndio?
Unanufaika vipi?
Alafu Simba akiwa anacheza na Coastal au Simba akiwa anacheza na timu yoyote, Yanga akiwa anacheza na timu yoyote, timu ipi ikiwa inacheza kati ya Simba na Yanga wewe unauza sana?
Ikicheza Simba na timu yoyote tunauza sana kweli.
Kweli? Yaani ikicheza Simba na timu yoyote mnauza sana. Unadhani kwa nini?
Kwa sababu Simba ina mashabiki wengi sana Arusha.
Simba ina mashabiki wengi sana Arusha. Sasa wewe unaamini kwamba kesho utauza sana?
Naamini hivyo.
Mzigo upo?
Upo wa kutosha, wa kutosha.
Wa kutosha? Wewe ni Simba.
Mimi ni Simba.
Hebu tutajie kikosi chako cha kesho ambazo vitamua Coastal Union, Mangush Wagosi wa Ndima Wagosi wa Kaya.
Sijui hata mtu mmoja.
Hawajui wachezaji wako? Haujui hata mmoja?
Kibu Denis.
Kibu Denis.
Ehe.
Siwajui wengine kwa kweli.
Dennis na nani?
Nampenda Kibu Denis ndo namjua.
Unamkubali Kibu Denis?
Sana.
Haya, tuambie Kibu Denis kesho akifunga utampa zawadi gani?
Akifunga aje ninampa simu ya mkopo bure.
Utampa simu?
Akifunga aje ninampa ofa ya bando kwenye simu yake.
Mimi sijasikia vizuri jamani.
Akifunga akija anampa ofa ya bando kwenye simu yake.
Bado la shilingi ngapi? Bado la shilingi ngapi?
Nitampa GB 10.
Hivi 10. Na zawadi gani nyingine nzuri nzuri? Au nyingine surprise?
Nitampa zawadi akinunua simu ya Tecno, nitampa pia zawadi.
Au kuna nyingine kwa surprise? Wale nyingine?
Zingine ni surprise. Akifika mwenyewe nitamwonyesha.
Unampeleka hoteli gani? Hapa chuo kuna hoteli nyingi kubwa.
Grand Melia.
Yaani Kibu Denis na rasta zake unampeleka pale Grand Malia. Kwenda kula maisha. Hiyo kesho hiyo.
Eh.
Kwa hiyo ujumbe umfikie afunge ili kesho aende akalale Grand Melia Hotel.
Afanye afanyavyo afunge.
Na mtoto mzuri kama wewe.
Karibu.
Mtoto akila wewe.
Hapana, mimi Mchaga wewe.
Chaga, wewe umedanganya.
Eh.
Bana noma sana. Mbali na siku unauza nini na nini?
Nauza vifaa vya simu, kuna charger, kuna protector, kuna makava, kuna power bank, kuna redio, kuna TV, vyote unapata.
iPhone unazo? Ah, bali Tecno.
Hapa tunauza Tecno, Infinix, Itel, kuna Samsung, kuna Google Pixel, kuna simu aina zote
Simu yenye bei ya juu sana ambayo watu wanashinda pengine ni ambayo sio affordable ni bei gani?
ambao so affordable. Hapa simu tulizonazo sisi dukani, simu zote ni nzuri na ni affordable ambazo tunajua wateja wetu watapata.
Bei ya juu kabisa ya Tecno ni shilingi ngapi?
Kuna hii hapa ni 700,000. Hii ni Camon 30 S Pro na GB 256 kwa RAM 16. Fingerprint yake iko kwenye display, ina dual speaker, ina warranty mwaka na mwezi mmoja.
Ina RAM ngapi? Ina RAM ngapi?
RAM ni 16, 8 ina extend 8.
Kuliko laptop. Kuliko laptop. Yaani laptop inaingia mbili pale. RAM 16 sio mchezo. Sasa mnachelewa wapi? Shilingi ngapi, laki ngapi?
Hii ni 700,000, inatolewa kwa cash na inatolewa kwa mkopo pia. Na ukinunua hii simu unapata zawadi.
Na wale ambao labda kununua zawadi gani?
Zawadi ziko nyingi. Ukinunua hii simu unapata zawadi ziko nyingi.
Kama
Kuna mabegi, zawadi ziko nyingi. Kuna mipira kwa wale wachezaji mpira, kuna mpira
na mipira. Sadaka kabisa. Duka lako linaitwaje?
inaitwa Town Center B.
House.
Town Center B liko karibu na uwanja kabisa, getini ya uwanjani.
Na page yenu ya Instagram
Town Center B hivyo hivyo.
hivyo hivyo. Okay, na mitandao yote tofauti au ndio hiyo?
Instagram, TikTok yote imeandikwa Town Center B.
Na ule mrembo yeye ni Yanga.
Sina timu.
Ndizo anaongoza huko, mbona mweki mechi yao?
Nani?
Yanga anacheza leo.
Sawa.
Haulijui hilo?
Najua.
Nasikia mmeshajitafunia kama wapumbavu pamba.
Sina timu bro.
Mmeshajilia pamba.
Si mimi. Sina timu.
Mara kubwa ndio kama hili unavyoliona, ngoja tulichukue vizuri. Mimi ni friji bovu, roho yangu ni nyeupe kama tishu, sina baya. Nafanya kazi kwa mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Kwa hiyo mimi ni mtumishi tu wa Mungu. Kwa hiyo mimi pia na roho nyeupe, na hii biashara imebarikiwa, na kesho natamani kuona biashara hii inauza zaidi, kwa sababu hawa dada ukiwaangalia hawafanyi biashara yoyote haramu, wanafanya biashara ya kuuza vitu halali.
Kuna wadada wamejipanga kule nyuma, nimewakuta mchana kweupe wamejipanga. Roho yangu imeuma sana na nikawa nawaombea, lakini hawa wanafanya kazi halali ya kumtukuza Mungu, kwa sababu ukiwa na simu, simu siku hizi ina Biblia bana, simu ina Bible, unajua hilo?
Pole pole. Yes.
Simu ina Bible na kila kitu pale, ina vitu vizuri pale. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri na bei zao ni nzuri kama walivyokuwa wao wenyewe wazuri. Kwa hiyo kama ukifika hapa A Town Arusha, uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, pembeni tu kidogo hapa duka liko hapo, unakuta warembo. Alafu ni bure kupiga nao picha. Oya, ni bure. Una hela wewe pia yenyewe picha? Bure tu. Ni bure tu. Haikatai, asante sana. Bana.